Abrahamu Mfinanga na miaka 25. Mwaka 2016 nilikamatwa na kuelekea na kufungwa gerezani 2018 kwa kosa la kubaka na kumpa ujauzito mwanafunzi ambao makosa hayo yote yalikuwa ni uongo. Nimekaa kwa miaka 5 gerezani. Katika miaka yote 5 nimekaa, nimekata rufaa ya kwanza, baada ya kufungwa imekataa, nikakata rufaa ya pili, ikawa majaji wakaona kwamba sina hatia kuendelea kutumikia kifungo hicho. Tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023 nimetoka huru, na leo nimetoka, na leo tarehe 27 ilikuwa imepangwa siku ya kwenda kushukuru Mungu kanisani na kurudi kusherehekea nyumbani pamoja na ndugu na jamaa mbalimbali.
Labda baada ya kutoka imepita siku ngapi?
Kutoka imetoka mpaka leo imepita siku 24 toka nimetoka tarehe 3.
Labda sasa umeamua kufanya shughuli gani baada ya kutoka ili ujianze kujikimu wewe mwenyewe?
Baada ya kutoka gerezani, kwa kuwa nilivyotoka kule nimepata ujuzi wa kutengeneza viatu na bidhaa mbalimbali vya ngozi. Nimepanga ndo kitu ambacho nachotarajia kufanya kwa sasa hivi nikiwa huru. Kwa hiyo hata siku ya leo pamoja na kumshukuru Mungu na kurudi hapa nyumbani kusherehekea, watu mbalimbali walishauri iwe ni siku pia ya kuweza kunichangia kiasi kidogo ambacho kinaweza kunianza kunisaidia kununua mashine na kununua vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kunifanya kuanza kazi ya kutengeneza viatu na bidhaa nyingine za ngozi. Ndo leo tunataka tuone watu watanichangia hapa kwa namna tofauti tofauti kwa ajili ya kunichangia.
Labda una maombi gani kwa serikali?
Ombi kwa serikali juu yangu mimi nao serikali naomba waniwezeshe mimi juu ya kuweza kunisaidia nikapata mashine au msaada wote ambao unaweza kufanya kupelekea mimi kuanza kazi kuanzia sasa hivi. Na pia kwa watu mbalimbali nilikuwa naomba waendelee kunisaidia kwa sababu watu wananipa kidogo kidogo hivyo hivyo na ni gharama ni kubwa inahitajika. Kwa watu kutoka sehemu mbalimbali pia naomba msaada wao, na wakitaka kunichangia wanichangie kwa namba hii hapa ambayo ni 07 48 78 10 47. Ni namba zangu mwenyewe ambazo nazotumia muda wote na wakati wote, akipiga simu atanipata mimi. Nitashukuru sana nitakapopata msaada wa watu mbalimbali ili na mimi niweze kuinuka na kusimama, niweze kusaidia familia na watu wengine pia.
Baada ya.
Nimeamua kusamehe mambo yote, namwachia Mungu. Mimi nimeanza maisha mapya, hata kama nimepitia haya mangapi, lakini namshukuru tu Mungu kwa kuwa niko salama, niko na afya njema. Nitaanza kujitafutia maisha kivingine. Mimi nimesingiziwa, lakini kuna watu wengine nao wana changamoto nyingine kama za kwangu walioko gerezani. Hawana msaada, watu wengine wamesha rufaa hizo zimeshakataa, hawana msaada, wana makosa mbalimbali, sio kosa la kubaka tu. Watafute namna ya kuwasaidia. Pia nawasa na watu wengine wanaofanya vitendo kama hivi kwamba kuwapa ujauzito wanafunzi, kutembea na wanafunzi, kukatisha ndoto zao, wasipende kufanya mambo kama hayo. Hayo mambo sio mazuri. Wengine wanawalaiti watoto, sio vizuri mambo kama hayo yaachwe. Hasa hao waganga wanaodanganya, waganga kienyeji wanaodanganya kwamba watu kamlawiti mtoto mdogo, sijui utapata kazi, sijui utapata pesa. Hicho kitu hakipo. Mtu amwamini Mungu atafanikiwa katika yote. Hakuna linalofeli kwa Mungu. Kwa mimi nawasa watu hivyo, wamshike Mungu, waache kufuata kwa waganga wa kienyeji ambao wanawadanganya, wanaingia kwenye matatizo afu waganga wenyewe hawahusiki. Jambo ambalo sitalisahau kwenye maisha yangu na litanifanya kuendelea kukumbuka namna nilivyokaa gerezani ni kutokana na kazi ambayo nitakayoifanya, kujifunza kazi ya viatu ambayo ndo kazi ambayo natarajia kuifanya. Itanifanya pia nisikumbuke, nisisahau kabisa kwamba ni mimi nilishawahi kuwa mfungwa. Sitasahau kabisa kwenye maisha yangu. Sijakutana naye ila nimewasiliana naye, ameniambia yuko busy, ipo siku atanitafuta, ataniita, tutaonana. Upendo tu, watu wao wana upendo, wana kijiji wanajua kwamba sijafanya na wanajua kwamba ni mtu namna gani nilikuwa naishi hapa nao. Ndio maana unakuta kuna upendo kama huo, tunakaa kwa upendo. Pia kanisa limekuwa na upendo, umeshikamana, tumetoka kuanzia mwanzo, walikuwa wananifuatilia, walikuwa wanakuja kunisalimia, walikuwa wananiombea.
Kwa hiyo yani haya yote yanatokana na upendo wa watu na kugundua kwamba watu kwamba sikuwa na hatia, haki yangu ni kuwa uhuru. Ndio maana unaona watu wote kama hao wanaendelea kunifuata toka mwanzo nilipokuwa gerezani, toka ile siku nimetoka na hata leo tena wamekuja kwa wingi kuendelea kumshukuru Mungu na kusherehekea kuwa jambo limetimia, na zaidi wanatamani kuniwezesha ili niweze kufikia na mimi malengo yangu, kwa kuwa nimepoteza miaka 5 pasipo na kuwa na kitu nilichokuwa nafanya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.